Kuna kitu kinaenda kutendeka. Kuna mtu anaenda kupona. Kuna mtu anaenda kuinuliwa. Kuna mtu anaenda kusimama tena. Yesu anaenda kutenda kitu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Akae moyoni mwangu, sina shida tena, nina mwanga pia kwa Yesu Mwokozi wangu. Amani, moyoni mwangu, kwa Yesu,
Kwa Yesu.
Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Oh, Nyasaye
Moyoni mwangu,
Baba wewe.
kwa Yesu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Mwokozi wangu, nina raha moyoni majira yote kwa Yesu mwanawe Mungu.
Oh.
Amani, amani moyoni mwangu, moyoni mwangu, kwa Yesu, kwa Yesu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani
Hey! Yesu anaweza.
Kwa Yesu,
Mambo yote yako mkononi mwako.
Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Asante. Usifunike hapo, tutaendelea. Isome hiyo mstari haraka haraka. Saa imeenda, tumefanya mambo mengi, lakini neno la Mungu tumepata dakika kidogo, lakini nitaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, nitaitumia vizuri mpaka tuone tumekuwa sawa.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu 1 tunaanzia 38. Marko Mtakatifu 1:38. Biblia inasema, akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. 39. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. 40. Akaja kwa mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa.
Oh. Yes.
41. Naye akamhurumia, akaunyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika.
Yes. Huruma.
42. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika.
Haleluya. Amen.
Bwana abariki andiko.
Amen.
Amen.
Tutaendelea tu, usifunike hapo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kuongea juu ya neno huruma wa Mwenyezi Mungu, huruma wa Yesu Kristo juu ya wanadamu. Huruma. Tunaposoma mahali pale, siendi kwa story kwa sababu ya saa. Eh? Kwa sababu ya saa sitaenda kwa mengi. Rafiki yangu Ambrose anajua na saa ingine nakuanga storyteller. Lakini leo Ambrose hakuna, tumeenda kwa neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Kunipatia nafasi na kibali mimi kusimama mbele yenu tuweze kusemezana kidogo kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kila mmoja ambaye ako mahali hapa, naomba utoe fikira zako mahali ziko, lete hapa. Lete hapa ukutane na Yesu Kristo.
Amen.
Unapotoka mahali hapa, kuwe kuna kitu kimebadilika ndani ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mahali ambapo tumesoma Marko anaanza tu na miujiza Yesu alifanya.
Hallelujah.
Ni mlango wa kwanza. Lakini Marko haendi kwa mambo mengi, yeye anaanza na kazi zile Yesu alifanya. Alikuwa mtu mzuri, alikuja kuponya, alikuja kuokoa, alikuja kuhubiri, alikuja kuinua.
Oh yes.
Hizi mambo zote Marko anaongea. Na mahali pale tunaona huruma ambayo Yesu alikuwa nao. Tunaongea juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na ukoma.
Oh yes.
Ukoma niliwaambia hapa siku nyingine ni ugonjwa mbaya.
Sana.
Unakata mwili vidole, unakata vidole ya miguu, unakata kabisa mpaka unabaki na kijiru.
Oh.
Unaonekana mtu ambaye hauko vizuri. Ni ugonjwa unakula mtu, mwili unaonekana jivu. Nilikutana na hao watu wa Lupe, wale watu wanatoka Busia wanajua hiyo maneno. Busia kuna mahali inaitwa Lupe.
Yes.
Hao watu wako hapa, kuna hospitali hapo.
Imetengwa.
Kwa ajili ya hao watu. Nilikutana nao, unapopeleka mkono usalimie mtu, yeye analeta kidiru. Kidiru, wewe lete mkono hivi, lakini mimi naleta hii.
Oh.
Sasa unashindwa ni nini? Kidiru. Miguu hii imekatika. Huyu mtu hata umeweka chuma huko, hiyo ndiyo anatembelea. Kwa sababu mwili umekatika. Ni ugonjwa ambao ni hatari. Lakini tunaona kitu kinatendeka mahali pale.
Oh yes.
Yesu alipokuwa anatembea aliambia wanafunzi wake, sasa twende mahali pengine.
Aha.
Mahali alikuwa akasema, kazi ambayo nimefanya hapa imetosha. Na sasa nataka tusonge mahali pengine.
Twende.
Yesu anapoanza safari, yeye anaenda akitenda kazi.
Ah. Oh yes.
Akasema ninapoenda mimi naenda kuhubiri, kwa sababu hiyo ndio kazi niliyoitiwa, watu wakaweza kupona, na ndio sababu napatikana ulimwengu.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa wanafunzi wangu tutoke. Na wakaanza safari.
Twende.
Walipokuwa wakienda, walikutana na mwenye ukoma.
Oh yes. Oh.
Mwenye ukoma, unajua ukoma katika Uyahudi ilikuwa kama ni laana, curse.
Yes.
Wewe ukipata ukoma, hata jamii yako inakutenga.
Ah.
Jamii yako haikui na wewe, kwa sababu wanaona kama kuna kitu kibaya kilitendeka, wewe ukazaliwa na hiyo ugonjwa.
Mm-mm.
Ukizaliwa kama mgongo umejikunja, sijui wanasemaje kwa Kiswahili, kikuku, mgongo.
Ujipinda.
Si mmeona hawa watu? Mgongo unajikunja hivi, nasema hii ni laana. Hata huyu mtu hawezi pewa uongozi kama ni sehemu hiyo ya Wafaransa.
Oh.
Wafaransa kule, si mnajua mahali Wafaransa wanakaa?
Mm-hmm. Yes.
Hawatakangi. Lakini Paul alikuwa na hiyo kitu. Paul alikuwa nayo, lakini alifanya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongozi ni hapa na moyo, sio mambo maumbile ya mwili.
Amen. Mm-mm.
Sasa wale Wayahudi waliangalia maumbile ya mwili na wakaona huyu hapana, hata hatutaki tusonge karibu.
Yes.
Lakini huyu mtu alikuwa na imani, akasema kama Yesu anapita siku ya leo, mimi naenda kwake, hata nikigongwa mawe, wacha nigongwe mawe nikufe, lakini nijua ya kwamba nilifikia Yesu Kristo.
Ah. Ah. Hallelujah. Mm-mm. Mm. Yes. Amen.
Tunaona huyu mtu anakuja, hata watu wanasonga mbali, kwa sababu yeye ni mtu wa laana.
Kando. Ah.
Hatakani hata salamie mtu, hatakani hata simame na watu, hatakani hata aangalie watu.
Mm-mm. No.
Ukoma umejaa mwili, anakaa na wasiwasi, lakini anasonga mahali mfalme huko.
Yes. Oh. Oh.
Wakati anasonga mahali pale, anaanguka chini, anaanguka chini na magoti yake na kilio kikubwa.
Hallelujah. Oh.
Wanafunzi wake hata wanasonga kando, wanaangalia ni nini inaendelea pale.
Ah.
Ni mtu wa ukoma anasongea mfalme.
Yes.
Hapana, leo hapana, wacha tuende mbali, wacha tusongee mbali,
Mm-mm. Yes.
Alisikia huruma.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh.
Yesu akawa na huruma, akasema hata huyu naye ni mwana wa Adamu.
Ah. Oh.
Oh, huruma wa Yesu alipokuja kwake, Yesu alichukua mkono wake, my son come.
Mm. Oh yes.
Alichukua mkono wake akamshika,
Mm.
akamwombea,
Oh yes.
akatakasa mwili wake na akamwambia sasa umetakasika.
Ah, thank you. Wow. Ah.
Ukoma ukaisha, ukoma ukatoka.
Hallelujah. Mm.
Huruma ambao Yesu alikuwa nao aliponya huyo mwenye ukoma, mtu ambaye watu wamekataa, mtu ambaye watu wamemwangalia, hata akitembea anakuwa na uoga kwa sababu ya ugonjwa ule ambao ako nao.
Ah. Hallelujah. Mm. Mm-mm. Yes. Ah.
Oh, haleluya!
I'm here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliposikia huruma, huruma ukawa ndani yake, ilifanya kasongea huyu mtu.
Ah. Yes. Mm.
Wanafunzi na wale watu, umati umetoroka sasa, unakaa distance mbali.
Amen. Yes.
Yeye alichukua mwenye ukoma na akamkumbatia na akamwombea, ukoma ukaisha.
Wow. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukoma ukaisha.
Oh.
Yesu anagusa mwenye ukoma, na alikuwa Myahudi namba moja, amejua sheria zote ambazo zimetengwa kwa ajili ya huyu mtu.
Ah. Mm. Yes. Mm-hmm.
Siku hiyo alivunja hizo masheria kwa sababu yeye ni Mungu, anavunja mambo yote, anamshika huyu mwenye ukoma na anamsimamisha.
Alivunjika. Avunjika. Mm. Yeah.
Na hakika kuguza kwake mwili huo, mwili huo utakasika, ukoma uliisha, ukoma uliisha, hakukuwa vile tena.
Hallelujah. Mm. Hallelujah. Ulienda. Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo, mchana wa leo, kuna mtu ambaye kuna mambo yamemsukuma kama hii ukoma ulisukuma huyu mtu.
Oh yes. Amen. Mm. Ndio. Mm.
Kuna mtu amehangaika, kuna mtu watu hawamtaki, kuna mtu watu wamemkataa, lakini unapopaza sauti kwa Yesu, huruma wake unatosha, huruma wa Yesu unatosha, huruma wa Yesu utakuamsha, huruma wa Yesu utakusimamisha, huruma wa Yesu utakuponya, huruma wa Yesu utakuinua.
Sana. Mm. Ah. Yes. Amen. Amen. Hey. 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 Hey.
Haleluya!
Hallelujah. Oh.
Yesu anaweza.
Naweza Yesu.
Huyu mtu sasa alipoamka alirukaruka, alipoangalia mwili, mwili umetakasika, ngozi yake imerudi kama ya mwanadamu, sio ile ya jivu, sio ile ya burukenge.
Mm. Amen. Ah. Uko safi. Mm. Ah ah. Mm-mm.
Mnajua burukenge vile inaonekana, ngozi yake ilikuwa inaonekana kama ya burukenge, monitor lizard.
Oh. Mm.
Monitor lizard, kwa wale wanajua monitor lizard.
Eish.
Hey, ngozi ilikuwa inaonekana namna hiyo, lakini sasa huyu mtu sasa ngozi inarudi kama ya mtoto.
Oh. Imenyoka. Mm. Ah.
Alirutoka mahali pale na kurukaruka na kufuata Yesu.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Hata wale wanafunzi sasa wakasonga karibu, wakasema ni maneno gani hii tunaona?
Mm. Uh-uh.
Lakini mtu wa Mungu amepona.
Amen.
Yesu ameponya mtu.
Ametenda.
Mchana wa leo Yesu anakutana na mtu mahali hapa.
Amen. Hallelujah.
Mtu huyo amehangaika, mtu huyo amesukumwa na shida, mtu huyo magonjwa yamemfinya.
Mm. Hey. Hey.
Yesu anamguza sasa. Yesu anasimama na yeye.
Hallelujah. Hey.
Yesu anamtakasa. Yesu anatoa laana. Yesu anatoa shida. Yesu anainua mtu.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh, yes, Lord. Yes.
Huyu mtu kama angenyamaza hangepona, lakini furaha yangu ni kwamba alisema liwe liwalo, lazima nikutane na Yesu.
Mm-mm. Hakuna. Yes. Ah. Yes.
Liwe liwalo, lazima nikutane nalo.
Mm. Ndio.
Na alianza kupaza sauti akiwa huko, Yesu ukitaka nitakase.
Yes. Nitakase. Nitakase.
Yesu ukitaka nitakase.
Nitakase.
Ninaona watu hata wanamsukuma, wale watu ambao wanaona huyo hastahili kusongea mkubwa, lakini Yesu ni wa huruma.
Mm. Uh-uh. Yeah. Hallelujah.
Huruma zake zinatosha.
Hallelujah.
Haijalishi uko namna gani, haijalishi unanuka, haijalishi watu wamekukataa, Yesu bado ako na huruma, utakukumbatia.
Mm. Mm-mm. Yes. Amen. Amen.
Huruma wa Yesu unatosha.
Amen.
Huruma wa Yesu utakusimamisha.
Amen.
Huruma wa Yesu utabadilisha maneno yale ambayo ni magumu.
Amen. Yes.
Huruma wake umebadilisha.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. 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 Hey. Jehovah.
Huruma, najua neno huruma.
Yes.
Unaweza hurumia mtu wakati amepoteza mtu, unamhurumia,
Yes. Mm.
unamhurumia sana. Wacha niseme mimi, sitaki kusema mtu mwingine. Wakati nilipoteza wazazi wangu, niliona watu wa kanisa langu wanakuja, yani wamenihurumia, wako karibu na mimi, yani waliniweka nguvu kabisa.
Mm. Yes. Amen.
Hii ilikuwa huruma. Sema mpasta, pole pole kupoteza mzazi, pole sana, Mungu atakulinda.
Mm. Pole. Pole. Yes.
Na kupitia kwa hayo maombi, walikuja kuomba kwa mji wetu, nimepata nguvu.
Mm. Yes. Amen.
Hata wakati nilikuwa nimejikunja kwa kiti mahali pale, nilikuta kama nimesimama.
Mm. Amen.
Wakati walikuwa wanaimba, nilikuruka katika hiyo mkutano nikiimba, kwa sababu Yesu ameniguza sasa.
Mm. Mm. Ah.
Yesu amenipatia nguvu.
Mm.
Yesu ameondoa utiivu, ameondoa ule ubaya.
Mm. Yes.
Yesu ameondoa ile moyo ambaye ulikuwa mzito.
Yes.
Yesu anaondoa kwa sababu yeye ako na huruma.
Yeah. Huruma.
Huruma wa Yesu unatakasa.
Amen.
Huruma wa Yesu unabadilisha.
Amen.
Huruma wa Yesu unasimamisha.
Amen.
Huruma wa Yesu unakutia nguvu mahali ambapo kuna udhaifu.
Amen. Yeah.
Huruma wa Yesu unatosha.
Huruma.
Dada yangu, ndugu yangu, paza sauti kwa Yesu, paza sauti kwa Yesu.
Yes.
Yesu aweze kuhurumia, Yesu aweze kukuponya, Yesu aweze kukuinua, Yesu aweze kukuokoa.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya!
Ah.
Huruma ni kitu kidogo sana, utaona ni mzaha, lakini Yesu amejaa huruma.
Mm.
Oh, Yesu amejaa huruma.
Wow.
Ah, wakati tunatenda dhambi, Yesu amejaa huruma.
Wow. Huruma.
Wakati tunapitia, Yesu huruma yake inatosha.
Mm. Huruma.
Hakujali huyu mtu ni mtu wa aina gani, lakini anamkumbatia na anamwambia kuanzia leo utakuwa vizuri.
Mm. Mm-mm. Ah. Yes. Mm.
Hata huyo mtu sasa, kama tungekuwa angetuambia jina tungejua, sema jina, lakini Marko anaandika mambo ya huyu mtu.
Ah. Yes. Mm-mm. Ah.
Huyu mtu Yesu anamgusa na anamwambia kuanzia leo, kuanzia leo unapona, kuanzia leo unabadilika.
Yes. Mm. Amen. Amen. Yes. Yes. Mm.
Yaliyo magumu yanabadilishwa, yaliyo mazito yanaondolewa, laana zote zinaondoka.
Mm. Amen. Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Toka katika jina la Yesu.
Huyu ni Yesu, na ndio tunataja hapa leo, tunataja Yesu mahali hapa.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu anataka aponye, kuna mtu anataka aponye.
Mm-hmm. Yuko
Umekuja hapa na moyo mzito, umekuja hapa na fikira mbalimbali.
sana. Mm.
Hata asubuhi ya leo tunaendelea na unaongea kwa mtandao, tunaomba, tunaimba tukifurahi, lakini unalia.
Mm. Ah. Mm-mm.
Nakwambia saa hii, paza sauti kwa Yesu.
Mm-mm. Yes, Lord.
Yesu yu tayari tena kupanguza machozi yako.
Mm, mm, mm. Amen.
Yesu yu tayari kuondoa shida hizi ambazo zimekukabili.
Yuko. Yes. Mm.
Yesu ako tayari kusimama na wewe tena.
Yes. Hallelujah.
Yesu ako tayari kukumbatia maisha yako.
Tayari. Tayari.
Yesu ako tayari kusimama na wewe.
Yes.
Ni huyo Yesu tunatangaza.
Yes. Mm.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi, mchunge watoto. Msilaumu mchungaji siku moja.
Oh.
Msije mkalaumu mchungaji. Msema aliona mtoto wangu akamkanyaga. Kuna wakati hakuna mchezo.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akichukua usukani, linda mtoto wako.
Yes. Amen.
Linda mtoto wako.
Amen.
Nakuambia kwa njia ya unyenyekevu.
Oh, yes.
Labda mchungaji mwingine atakuja hapa, yeye hatajua huyo ni mtoto.
Mm.
Utakuta amepita naye. Wakati Mungu anachukua usukani, hujuangi uko wapi.
Mm. Mm-mm.
Yeye anachukua usukani.
Ni Yesu.
Linda mtoto.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambia watu wangu, mwenye ukoma alipona, visirani vyake vikaisha.
Ah. Ah.
Alitoka pale akismile, alitoka pale akiimba, alitoka pale alikirukaruka, kwa sababu saa hii alikuwa amepona.
Mm. Mm. Ah. Kwa sawa.
Mchana wa leo, dada yangu, umekuja hapa kama moyo uko mbali.
Mm-hmm. Oh, yes.
Yesu anakutana na wewe.
Hallelujah.
Yesu anakutakasa tena.
Hallelujah.
Yesu anakuinua sasa. Yesu anabadilisha sasa.
Mm.
Yesu anabadilisha.
Yeah.
Na anaposema jambo linatendeka.
Amen. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameambia wanafunzi wake, tuende ng'ambo ingine.
Ndio. Twende.
Mimi kazi yangu ni kuhubiri, niponye watu.
Mm.
Na pale alikuwa anatoa mapepo.
Mm. Mm.
Alipokuwa anatembea, Yesu anatoa mapepo.
Yes. Ah.
Watu walipona kwa barabara, watu walipona njiani, kwa sababu Yesu anapita.
Ah. Yes.
Huyo Yesu anatangaza kwa leo, anapopita mahali hapa, wacha mapepo yatoroke, wacha mapepo yashindwe, laana zote zitoke, visirani vyote viishe.
Yes. Mm. Hey. Amen. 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 Yes.
Yesu achukue nafasi katika maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni huyu Yesu tunaongea mambo yake mchana wa leo.
Mm. Amen. Hallelujah.
Wiki hii umekutana na mambo mazito, hujapata amani, hata unasema ni kitu gani ninafanya hapa Nairobi, lakini nakutangazia ya kwamba Yesu ni mzuri.
Oh. Mm-mm. Mm, mm, mm. Tangaza. Hallelujah.
Amechukua huu uzito wote, tabu hizo zote Yesu amebeba, anakubadilisha sasa.
Mm-hmm. Ah. Hallelujah.
Huyu mwenye ukoma hakurudi vile vile umekuja hivi.
Mm-mm. Yes.
Paza sauti kwa Yesu.
Yes.
Yesu aweze kukubadilisha, Yesu aweze kukuokoa, Yesu aweze kusimama nawe, Yesu aweze kukuokoa dada yangu, upate ushindi.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Ni Yesu peke yake hatatenda kitu.
Hallelujah. Hallelujah. Tenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh.
Visirani ambayo iko katika nyumba zetu, ni Yesu peke yake ataondoa hizo shida.
Ah. Mm. Oh. Tuhurumie.
Visirani ambao iko katika mashule, huruma wa Yesu unatosha.
Ah. Tuhurumie.
Huruma wa Yesu Kristo.
Tuhurumie Yesu.
Oh, unapokuja mambo yanabadilika, shule zetu zinakuwa sawa, mambo yetu yanakuwa mazuri.
Mm. Ah. Mm. Ah.
Tunaita Yesu aliye hai. Yeye amefukuza mapepo, yeye amefukuza laana, amefukuza vikwazo, amefukuza vita ambavyo havifai ndani ya maisha yetu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mm.
Anakuacha ukiwa huru.
Hallelujah.
Unapotembea wewe ni mwana wa Yesu, unatembea ukijua ya kwamba Yesu amenigusa.
Mm. Hallelujah. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh.
Sijui uko namna gani, sijui uko namna gani.
Ah. Oh, yes.
Najua namaliza sasa. Yesu alikutana na mwenye ukoma, na mwenye ukoma ndiye alianza, sio Yesu alianza.
Ah. Mm-mm.
Kumbuka, mwenye ukoma ndiye alianza.
Mm.
Unyakuwa ya hata ukae miaka 20, lakini kabla hujaita Yesu wewe mwenyewe hakuna mabadiliko.
Yes. Oh. Ni ngumu.
Utakaa tu hivyo, utaangalia tu, unakuja unatoka, lakini siku ile utatambua mdomo wako tafute Yesu, mabadiliko inakuja, kuokoka inakuja, kusimama kunakuja, kupata nguvu inakuja, wewe unainuliwa tena.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. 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 Mm. Mm.
Yesu anatenda kitu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ni Yesu peke yake, sio mtu mwingine.
Hallelujah. Mm-mm.
Taja jina la Yesu, sio la Madiba,
Yes. Mm-mm.
sio la karani wa CMDA.
No, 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 no.
Jina la Yesu.
Yes.
Hata pastor anataja hilo jina.
Amen.
Oh, anataja hilo jina kila wakati, mpate kutakasika.
Mm. Hilo jina.
Hilo jina peke yake inatosha.
Mm. Lenye nguvu.
Oh, dada yangu, ndugu yangu, tunakimbilia hili jina mchana wa leo.
Mm. Yes. Ah.
Yesu aweze kutakasa maisha yetu.
Mm.
Yesu aweze kutakasa njia zetu. Yesu aweze kutakasa watoto wetu.
Mm.
Yesu aweze kutakasa miji yetu.
Mm. Yes.
Yesu aweze kutakasa mienendo yetu. Yesu atakase hata mahali tunafanya kazi.
Ah. Takasa.
Yesu atakase kila kitu. Tuwe huru, tuwe vizuri.
Takasa. Mm.
Yesu atutetee kila mahali, tuweze kupata ushindi.
Hallelujah.
Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, yeye ndiye anaweza kwa kila jambo.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimalizie hiyo wimbo wangu, nataka tuombe sasa. Haleluya.
Haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe Mungu.
Zimeondolewa
Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu,
moyoni kwa
Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu,
sina shaka kamwe kwa sababu yeye nami moyoni.
Hey, hawa
Amani, moyoni mwangu, kwa Yesu,
ya moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Saa hii tunasimama tuombe. Nasema hivi, mwenye ukoma alipaza sauti kwa Yesu, na ninaurudia tena, kuna kitu ambacho kinakusukuma. Maisha yamekuwa magumu, hata wengine walitoka nyumbani wakiwa na laana. Laana hizi zimefunga njia zao, lakini leo nakwambia, unapopaza sauti yako kwa Yesu, mkono wa Yesu utakutakasa, utakuwa umefunguliwa, utakuwa umeokoka, utakuwa uko vizuri. Dada yangu, ndugu yangu, labda unasumbuliwa kazini sana, unashindwa nitakimbilia wapi? Nakwambia paza sauti kwa Yesu. Yesu mkono wake ni wa ajabu, huruma zake zitaenda mahali pale, mambo yanaenda kubadilika. Huruma wa Yesu unaokoa, huruma wa Yesu unaponya, huruma wa Yesu unasimamisha, huruma wa Yesu unainua, huruma wa Yesu uko na baraka nyingi. Ni Yesu peke yake tunakimbilia. Mchana wa leo, dada yangu, wacha chukua dakika mbili tatu, paza sauti kwa Yesu. Yale ambao ni mazito ndani ya moyo wako, wacha Yesu akutakase, wacha Yesu akutakase. Yesu ananyorosha mkono wake aweze kutana na haja zako, uweze kutakasika tena, uweze kutakasika, ukoma uweze kutoka, magonjwa yaweze kushindwa, Israeli likaweze kushindwa. Ni Yesu peke yake anaposema amesema, na anaenda kutenda kitu. Tusimame wote. Haleluya, haleluya, haleluya,
Usinipite Mwokozi,
haleluya, haleluya.
pite,
Kumbuka huyu mwenye ukoma angesikiliza sauti za watu hawa, hangepona, hangepona, hangepona.
pite
Lakini alianguka miguuni pa Yesu na kusema, Yesu ukitaka unitakase, mimi ni mgonjwa, niko na ukoma kwa mwili wangu, lakini leo niponye.